Simulie.
Mr. Simulizi. Na msikilizaji, ni mfululizo na mwendelezo wa riwaya yako pendwa ya Shanta. Ni humo pekee utayajua mengi kuhusu siri nzito inayompelekea kijana Shanta kuingia matatani. Yaani ni siri sirini. Sehemu ya 4 tuliishia hapa. Peter akiwa kachachamaa asihitaji chochote zaidi ya mdogo wake ambaye sasa ni marehemu, yani Sister K. Shanta naye bado hajajua kilichofanya akimbizwe. Tulia sasa. Mtunzi wa riwaya hii ni Brother George Ian Mosenya. Msimulizi wako ni Hilal Maximilian Magege. Sikiliza kwa makini kisha ujifunze. Majira ya saa 5 asubuhi, Shanta alitoka katika ficho alilokuwa amejichimbia. Alitembea upesi upesi kwa makini huku akijitahidi kupita maeneo yasiyokuwa na watu wengi sana. Alitembea hadi akafanikiwa kufika nyumba ya kulala wageni iliyokuwa na hadhi ya chini. Alitaka kuingia pale katika namna alivyokuwa, lakini alihofia kujijengea mazingira mabaya mapema sana. Hakuwa na kanda mbili miguuni na alikuwa amevaa pensi huku juu akiwa na koti la suti, koti la gharama haswa. Taratibu akabadili uelekeo na kuingia katika mitumba maeneo ya Bungoni, Buguruni jijini Dar es Salaam. Akanunua suruali na kisha akaingia duka la jirani. Akanunua viatu maarufu kwa jina la Yeboyebo. Akavipachika miguuni kisha akaondoka kuelekea katika ile nyumba ya kulala wageni isiyokuwa na hadhi kabisa ya kuitwa nyumba ya kulala wageni. Lakini ni ile iliyomfaa zaidi kwa wakati ule kwa sababu ilikuwa imejificha haswa. Akalipia kiasi alichokuwa amekikadiria na kisha akamweleza mhudumu, mgeni wangu akifika mwelekeze chumba ambacho nipo. Binti mmoja hivi mrefu alafu amejazia fulani. Kwa kifupi yuko vizuri tu. Alimalizia kwa utani na yule mhudumu hakujua kuwa ule wote ni uongo wa kucheza na akili yake asije kumjengea mashaka. Shanta alipoingia chumbani na kujifungia alijitandaza kitandani akiwa chali. Akauma meno yake kwa nguvu sana huku akijiuliza, kuna jambo gani ambalo limetokea huko nyuma hadi anatafutwa? Ina maana ni kuhudhuria ile sherehe na kuondoka kabla ya wakati wameniundia zengwe kuwa nimeiba cha mtu ama? Alijiuliza Shanta kwa sauti ya wastani. Akasimama na kutembea kwenda huku na kule katika kile chumba kilichokuwa na harufu mbaya. Akiwa katika kuwaza zaidi akamshukuru Mungu kwa sababu katika lile koti ndipo alihifadhi pesa zile za ujira. Laiti kama zisingekuwa zile pesa, huenda angepata wakati mgumu sana kumwelewesha yule mlinzi aliyemmulika na tochi machoni. Lakini bahati ilikuwa yake kuwa mlinzi yule alikuwa anamfahamu, na licha kumfahamu bado alitaka hela ya chai. Shanta akamlipa shilingi 5,000. Mlinzi akachekelea huku akimwacha Shanta aendelee na mbio zake. Hakujua ni kitu gani alichokuwa anakikimbia. Kuzikumbuka zile pesa, akaikumbuka na ile picha ambayo alitembea nayo ili asije kusahau aina ya tabasamu alilotakiwa kutoa akiwa ndani ya ukumbi wa sherehe. Picha ambayo alipiga akiwa na vijana wale sita. Akajipekua katika koti lake na kuitoa. Akaitazama picha ile kisha akawatazama vijana wale nadhifu katika macho yao. Hawakuonekana kuwa na hatia hata kidogo. Lakini kama hawana hatia, ni kitu gani basi kinatokea? Alijiuliza Shanta asipate wa kumjibu. Akamtazama kijana mmoja na kukumbuka kuwa kijana yule ndiye pekee kati ya wote waliojitambulisha majina ambaye anamkumbuka. Peter Mansa ndiyo jina lake huyu. Alijisemea kwa utulivu kabisa Shanta, na hapo macho yake yakiendelea kuwatazama watu wengine. Au ile suti na wenyewe walikuwa wameiba nini? Maana mjini siku hizi mtu nadhifu ndo kibaka mkubwa. Huyo huyo anakuibia hadi unashangaa. Jamani, yani kweli suti ibiwe alafu ndo nije kutafutwa na bunduki? Basi kama ni hivi, basi risasi haina thamani tena. Alizungumza peke yake Shanta huku akikiri kuwa ile suti ilikuwa matata sana. Au labda au zikawa nyingi kuliko majibu. Shanta akichukua ile picha na kuhifadhi tena katika koti lile la suti, akajilaza tena kitandani. Da, kutafutwa na bunduki? Nini hiki jamani?
Akajiuliza kwa sauti ya juu kiasi, kisha akapiga kite cha ghadhabu na akaendelea kulalamika hovyo hovyo. Peter alikuwa hospitali akiwa amedungwa sindano za usingizi. Wakati huo huo, rafiki yake mmoja alikuwa amemwakilisha katika jopo la pamoja na vijana kadhaa kutoka familia ya kina Peter Mansa pamoja na wapelelezi. Zilikuwa zimekaguliwa kadi zote na kutazama ni nani ambaye alimpatia Shanta kadi ya mwaliko. Ikaonekana kuwa kadi ya mwaliko ya Shanta ni ya kuchongwa, yaani kadi batili. Kama kadi ni batili, bila shaka mtu huyo aliingia pale kwa nia mbaya tu. Kilichotakiwa ni utambuzi wa ziada ikiwa kuna mtu wa karibu wa familia ambaye anaifahamu sura ya Shanta. Ukiondoa kule kufahamika kwa yule mpiga picha ambaye hakumjua zaidi alivyomjua na kuwafikisha wapelelezi nyumbani kwa Shanta. Shedi Mansa, bwana harusi, alikana kuifahamu sura ile. Jimmy Mansa akasema hajawahi kuiona mahala popote. Mzee Mansa mapema sana alikuwa amepoteza fahamu baada ya taarifa hii, alikuwa amepumzishwa. Mama Mansa alikuwa hajaambiwa lolote bado kama ilivyokuwa kwa bibi harusi Yasinta. Roho ilikuwa ikimwenda mbio sana Dula, rafiki kipenzi wa Peter Mansa, ambaye alikuwa amekuja pale kumwakilisha Peter, kwani walikuwa wapo karibu karibu sana. Dula alikuwa amewapagawisha rafiki zake wale kwa kueleza kuwa kuna kesi ya mauaji wasipokuwa makini inaweza kuwakabili. Akawaeleza juu ya yote yaliyotokea huko alipokuwa na kuwaelezea kuwa lile sanduku la zawadi ambalo Shanta lilipeleka harusini lilikuwa limebeba nusu kichwa cha mtoto wa mwisho wa familia ya waziri mkuu mstaafu Mzee Mansa. Taarifa ile ililipua mioyo ya wenzake na kuamsha taharuki kubwa kupita maelezo. Wakamweka kipaumbele Shanta kuwa anajua nani aliyemuua dada Kei. Wakajiaminisha fika kuwa Shanta alikuwa na masanduku mawili, hivyo alipeleka zawadi ya sanduku lile lenye kichwa na kuliacha sanduku lenye zawadi. Kilikuwa ni kizaazaa. Nyoyo za Watanzania kwa wasiokuwa Watanzania zilikuwa zimesononeka haswa kutokana na kifo kile kisichosimulika cha mtoto wa mwisho wa waziri mkuu mstaafu Mzee Mansa. Magazeti yalizuiliwa kutoa picha ile ya nusu kichwa kwa sababu ilikuwa ya kutisha sana. Magazeti yakatii, lakini yaliruhusiwa kuitangaza picha ya mtu aliyehusika moja kwa moja katika kukileta kichwa kile katika harusi ile. Mtu huyu alitambulika kama mshukiwa nambari 1 wa mauaji yale ya kutisha. Jitihada za upelelezi ziliendelea, hasa hasa kutafuta mwili wa yule mtoto ili uweze kuambatanishwa na kile kichwa na kuweza kuzikwa pamoja, lakini haukupatikana sehemu yoyote ile. Mwili wa Mama Mansa, mke wa waziri mkuu, ulikuwa umenyong'onyea muda wote, na kama ni kulia basi alikuwa amelia hadi tone la mwisho, na sasa alikuwa mtu wa kuunguruma tu. Hata kama ungalikuwa wewe usingaliweza kuizoea hali ile. Kitinda mimba wako na mtoto pekee wa kike katika tumbo lako kuuawa katika namna ile ya kutisha, ama hakika ilikuwa ngumu kuzoeleka. Ama kwa lugha nyepesi ni kwamba haizoeleki milele. Mama alikuwa amenyong'onyea na Peter Mansa, kaka wa marehemu, alikuwa hospitali katika uangalizi maalumu. Naam, ilibidi awe chini ya uangalizi maalumu. Kijana aliondoka kwenda masomoni nchi za ng'ambo akimwacha marehemu akiwa na umri wa miaka 6 tu. Anaishi nchi hizo kwa miaka mingine 8 na ushee. Anarejea, yule mtoto si mtoto tena, bali mwanafunzi wa shule ya upili. Eti kabla hajamuona anaambiwa kuwa kuna zawadi ya nusu kichwa imeletwa. Kichwa hicho ni cha dada Kei mdogo wake. Ama haizoeleki kirahisi. Ni kweli kuwa kila msiba unaumiza tena sana tu, lakini kuna aina ya misiba hata wewe usiohusika hata kidogo na msiba huo unajikuta katika huruma kuu kabisa. Tanzania ilisononeka. Wakati Tanzania inasononeka, Mtanzania mwingine yeye hakuwa na habari kabisa. Alipita mbele ya dada wa mapokezi na kumwachia tabasamu, kisha akamkabidhi funguo na kumweleza kuwa anatoka kidogo. Alitambua vyema kuwa tabasamu lile ambalo alikuwa amelipatia daraja namba 2 kati ya matabasamu yake 4 aliyojifunza maalumu kwa ajili ya harusi. Ndiyo, halikuwa na mvuto kwa sababu lilitoka katika mwili uliovaa koti jeusi juu, suruali pana rangi ya pinki na kisha viatu maarufu kwa watu wa daraja la chini, yeboyebo. Tabasamu lingependeza vipi? Ajabu sasa. Siku hii tabasamu lake lilijibiwa kichangamfu sana na yule dada.
huku akimuuliza maswali mengi sana kuwa atarudi saa ngapi. Naulizwa kuhusu kurudi saa ngapi, na sasa hivi ni saa 10 jioni. Shanta alijiuliza, kisha akamjibu yule dada kuwa anarejea baada ya muda mfupi tu. Macho yake yalimchambua yule dada mara moja na kutambua kuwa alivyokuwa siku hii ni tofauti na siku mbili nyuma. Shanta alipotoka na kuivuta hewa ya nje, aliitazama anga, kisha akatabasamu kwa kujilazimisha. Akawaza ni kitu gani kilichomtoa pale nje. Akakumbuka kuwa ni hisia tu zilimtoa nje. Upesi akasogea mbali na eneo lile. Akakuta mahali wanauza kofia aina ya pama, akanunua moja na kujivesha kichwani. Wakati anaivaa kofia ile akaona kioo cha ajabu. Naam, kilikuwa ni kioo katika gazeti, akajiona sura yake. Mapigo ya moyo yakapiga kwa kasi sana. Alikuwa ameiona picha ambayo aliwahi kupiga na mama mwenye nyumba wake, lakini hii sasa alionekana akiwa yeye mwenyewe. Na pale juu akasoma kwa wepesi na kutambua kuwa kuna kitu kibaya sana kilikuwa kinaendelea katika maisha yake. Ilikuwa ni habari ya yeye kutafutwa kwa kuhusika na mauaji ya kinyama. Shanta hakuhitaji kuwa eneo lile kwa dakika mbili zaidi. Upesi akaingia maeneo ya Ubungo na kujichanganya mahali ambapo abiria husubiri magari ambayo anaondoka nayo kwa siku inayofuata. Akajiunga pale akiwa na ile kofia yake iliyomfunika vyema. Hakutaka kukata tiketi kabisa. Alijua madhara ya kukata tiketi wakati yu matatani. Alikesha pale na asubuhi alipanda basi la kwenda Makambako huku akikata tiketi mlangoni. Ni kama alikuwa anaikimbia vita kwa mtazamo mwepesi, lakini alichopanga alijua yeye mwenyewe. Akili za Peter Mansa zilitulia baada ya tiba ile madhubuti. Alipokaa sawa, maneno aliyozungumza ni yale yale. Alimlaumu baba yake mzazi kwa kulazimisha kugombea kiti cha uraisi. Wakati huo akiwa na ufahamu fika kuwa alikuwa anazungukwa na maadui wengi. Peter aliapa kuwa japokuwa mdogo wake ameuawa, lakini baba yake akiendelea kusimamia msimamo wake ule na yeye atajiua. Baba mtu akasalimu amri, akatangaza rasmi kuifuta nia yake ya kugombea uraisi. Katika kusalimu amri kule, mzee Mansa alijiuliza maswali mengi, maswali yaliyomfanya aanze kufikiri kiundani kabisa. Ni nani alikuwa adui yake mkubwa hadi kufikia hatua ile ya kumuulia mtoto wake? Swali hili lilimuumiza sana Mansa. Mbele ya watu alijivika ujasiri mkubwa na kukubaliana na hali ile kuwa lile lililotokea nalo lilikuwa ni mipango ya Mungu. Lakini alipokuwa chumbani peke yake ama na mkewe akiwa amelala, mzee Mansa alilia sana na kuomboleza juu ya kifo cha mwanaye. Ndiyo, alitambua kuwa upelelezi wa polisi unaendelea kwa nguvu kubwa, lakini alitambua kuwa kitendo cha magazeti kutoa picha ya mshukiwa mauaji ilikuwa ni faida kwa mshukiwa mwenyewe kujidhatiti katika kujificha ama kwenda mbali zaidi. Mzee Mansa hakutaka kuliacha jambo hili mikononi mwa polisi peke yao. Alihitaji sana kumjua adui yake, na kama itawezekana basi kwa mara ya kwanza katika maisha yake auwe mtu kwa mkono wake mwenyewe, jambo ambalo kamwe hakuwahi kuliwaza. Ni hapo alipomfikiria kijana wake ambaye alifanya naye kazi mara nyingi sana wakati akiwa katika wadhifa wa waziri mkuu. Akatambua kuwa huyu ndiye kijana ambaye anaweza kuifanya kazi yake vizuri, kwa sababu kazi iliyotakiwa hapa ilikuwa ni kazi chafu. Ni nani mwingine wa kuifanya kazi chafu tofauti na Alpha? Ni huyu ambaye mzee Mansa alikuwa akimwamini zaidi linapokuja suala la dirty work, na ni huyu alikuwa akihitajika wakati huu. Walifanya mengi pamoja kiuaminifu tangu akiwa waziri wa afya na baadaye waziri mkuu. Hakuwa akitambuliwa kwa cheo chochote kile serikalini, lakini alikuwa ni mkimbizi kutoka kambi ya waasi baada ya mauaji ya kimbari huko nchini Rwanda. Mansa alikumbuka namna walivyokutana na kuendelea kuamini zaidi katika Alpha. Akalala huku akipanga kumtumia katika kutambua adui nambari moja wa familia yake. Na maelezo ya kwanza kumpa ili ajue pa kuanzia ni ile picha ya bwana wa kuitwa Shanta ambaye alifoji kadi bandia akaingia ukumbini na kuleta zawadi ile ya kutisha. Naam, Mansa ameamua kumuingiza mchezoni Alpha ili aweze kumtambua adui yake na kulipiza kisasi. Nini kitajiri? Usikose kufuatilia mkasa huu. Mtunzi wa riwaya hii ni George Iron Mosenya Msimulizi wako ni Hilal Maximilian Magege. Asante.